Mambo lilele boko mama mama ze. Adabaku radabayo bayezo maya kala dilelu. Akola kilelo loko loko ligili kama mememe bolevele mama loza ela gabaya. Why?
Mimi kwa jina naitwa Onesmo Francis Sola. Mke wangu anaitwa Happiness Msangi na mtoto wangu anaitwa Onesmo Francis. Wameuza kiwanja changu na nyumba bila ridhaa yangu na kunitafutia watu wasiojulikana na kuuza hicho kiwanja changu, na sasa hivi bado wanatishia hata kuniua. Nimejaribu kuendelea kupambana na ile kesi mahakamani, mahakamani nimeshindwa kwa sababu ya uwezo wa hela sina. Nifanya biashara. Wanafanya biashara, basi wakachukua hela yangu na kunipiga na kunivunja na miguu kama hivi nilivyo hapa sasa hivi. Na haki na kwa sio binadamu kabisa. Naonekana sina haki ya kibinadamu. Na ulemavu wangu wa mguu, sina kazi, sina chochote, nateseka. Kwa hiyo nilikuwa naomba msaada. Muuzia huyo bwana bila ridhaa yangu, bila hati ya mkataba wa manunuzi. Waliuza wakiwa yeye na mke wangu tu. Walikuwa wananifuatilia lakini sikupata mwongozo zaidi. Nikawa hospitalini, kurudi nyumba na kiwanja kimeshauzwa. Nafuatilia kesi, naenda kwa mtendaji wa kata, nikashinda kesi kwenye kata, lakini bado sijakabidhiwa mali yangu mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ndio nazidi kuteseka mimi hapa. Langu naomba tu nikabidhiwe ardhi yangu, maana naye kidhibiti chochote, hati ya kiwanja nacho na ushahidi unao na aliyeniuzia yupo. Kwa hiyo nilikuwa naomba msaada kabisa kwa Mama Samia. Nateseka hivyo. Nilivyokuwa mlemavu, sina nguvu, sina uwezo, sina kazi yoyote. Na sasa hivi sina mahali pa kuishi. Natafuta mahali pa kuishi na naishi hata naomba mahali pa kuishi. Kwa hiyo hapa sina kazi, sina chochote. Kwa hiyo kama binadamu naomba msaada kwa Mama Samia anisaidie hapa nilipo. Katika hii kampeni iliyokuja hapa kwa msaada wa kisheria, nilikuwa naomba nisaidiwe tu. Kwa vile sina uwezo, sina nini, nilikuwa na hii kampeni ilivyokuja nilikuwa naomba ndio imenijia kwa Mungu amenisaidia kupata msaada wa zaidi. Kwa hiyo nilikuwa naomba msaada wa kisheria kwa Mama Samia anisaidie zaidi hayo.